Maandamano makali yatikisa Kajiado leo huku wakazi wa Kikuyu wakifanya maandamano ya kudai hilo kutoka kwa serikali ya Ruto. Wakikuyu wanaoishi kaunti ya Kajiado waliomuunga mkono Rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa sasa wanapinga kile wanachokichukulia kuwa vitendo vya kibaguzi vinavyofanywa na uongozi wa kaunti hiyo. Wakizungumza na wanahabari Jumatatu usiku, wakazi hao ambao walijumuika na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri walisema kwamba Wakikuyu wanaoishi katika taifa hili wanatengwa katika matarajio ya ajira na uongozi wa serikali ya kaunti ya Kajiado. Walisema kuwa ingawa idadi kubwa ya Wakikuyu walipigia kura serikali ya Kenya Kwanza, nyadhifa nyingi katika afisi za serikali zilizo katika kaunti ya Kajiado zinashikiliwa na watu wa jamii ya Wamasai. Inadaiwa ni kinyume cha katiba kwa wana na mabinti wengi wa wakazi hao waliozaliwa na kukulia katika kaunti ya Kajiado kulazimika kuonyesha hati miliki kabla ya kupewa kitambulisho cha kitaifa. Serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilifuata mfumo wa kiuchumi wa ngazi ya chini kwenda juu inadaiwa kuwaahidi wakazi wengi kazi serikalini na kusababisha wakazi waliokasirika kuandamana kutokana na kutotekelezwa kwa ahadi. Mwishowe walidai kuwa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wachukue hatua ipasavyo na kusaidia jamii ya Wakikuyu wanaoishi kaunti ya Kajiado kupokea huduma sawa na jamii zingine za kaunti hiyo. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na ya wakazi hao kwamba wanatelekezwa na serikali ya kaunti hiyo? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.